Tafuta pesa, ufanye vitu vya maana, uweze kupata uhuru, lakini pia uweze kuaminika katika jamii. Kuna mtu mpaka sasa hata kwenye vikao vya familia hawezi akaaminiwa kuchangia hoja hata kidogo, na kama akifosi basi anaonekana kama anataka kuanzisha vurugu. Sasa kazi ni kwako wewe ambaye unanisikiliza hii, na sauti hii ni chungu na kali sana kwa mtu mvivu asiyekuwa na mawazo na asiyeweza kufikiria ni nini hatima yake. Wewe hauna nyumba, unaishi nyumbani, of course unaishi kwenye nyumba ya urithi. Kwa hiyo heshima wewe utaenda kusikilizia tu kwenye baadhi ya watu wakiwa wanaheshimika, hata wadogo zako, na sometime unajikuta hata watu ambao unawazidi umri wanakupa majina ambayo sio mazuri. Unaweza kukuta mtu wewe ni mkubwa katika familia, lakini wadogo zako wanakuita legend, sawa, wanakuita kauzu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeshindwa kutafuta heshima yako. Sasa huu ni muda wa wewe kuweza kuamka na kuweza kuona namna gani sasa unaweza ukafanya comeback, ukajikuta sasa vikao vya familia wewe unapewa kiti cha mbele. Ujue sasa hivi kuna baadhi ya watu hata maeneo ya ibada wanashindwa kuaminika kabisa. Yaani mtu akisema kwamba anaenda kwa mchungaji, bwana mimi nina kitu niliweza kufanyiwa na Mwenyezi Mungu, mchungaji anaona kabisa huyu atatudanganya huyu, atafanya waumini waweze kuona kanisani tunafanya udanganyifu. Kwa hiyo unaweza kufanya namna fulani hivi uweze kuaminika, na ukitoa kauli yako iweze kusikika. Jengo hili hapa ukiwa nalo na ukiishi hapa ni dhahiri kabisa hakuna mtu atakaye kudharau. Na vikao vya familia utapewa namna na utapewa nafasi. Wewe utakuwa ni mchangiaji, aidha mchangiaji mkuu, au ukapewa hata nafasi ya wewe kuweza kuwa unayachakata yale maoni ambayo wanatoa watu wengine. Jengo lina chumba kimoja self cha kulala, sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public, ikiwa na upana wa mita 9.6 na urefu wa mita 5.9. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo ni simple. Ni kajengo fulani hivi simple, lakini kamaana sana kwa wewe ambaye unaanza maisha, lakini kwa wewe ambaye unataka kufanya biashara, basi mchongo ndo kama hivi hapa. Na of course hili jengo ukiweza kulitazama linatumia tofali 1100 pekee yake za blocks katika kukamilisha jengo hili hapa kwa upande wa boma, lakini pia lina jumla ya bati 40 za futi 10 na kenches, mbao za kenches ni 70. Of course na picha za muonekano wa jengo hili ni kama ambavyo unaona hapa. Nimekuwa nikikuletea ramani kama hizi nyingi zaidi na katika video tofauti tofauti nikajaribu kukuelezea namna gani ambavyo unaweza ukaamka na ukafanya comeback ukaacha kuwa mvivu. Jaribu kufikiria ni kwamba watu wengi sana wanaweza wakakukatisha tamaa ili uendelee kuwa mpangaji sugu, ili wao waendelee kukusanya kodi yako. Sawa? Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajaribu kufikiria kwa nini umepanga katika nyumba yenye chumba na sebule na wewe unafikiria baadaye au unaambiwa, unashawishiwa uweze kuhama hapo ukijenga nyumba yako ya vyumba 6. Kwa nini usiende ukapanga kwenye nyumba ya vyumba 6 moja kwa moja na ukapanga kwenye chumba kimoja? Basi amka sasa, nenda ukajenge chumba kile kile kimoja kama ambacho wewe umepanga hapo. Baada ya hapo mawazo ya kutengeneza nyumba ya vyumba 10 yaanze sasa kutekelezeka ukiwa tayari katika kajumba kako wewe ka chumba kimoja. Hili ni wazo na ni lazima au sio lazima pia kulichukua, kwa sababu mimi ninakushauri tu na mjumbe hauawi siku zote. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikia na videos nyingi ambazo tunaziweka huko. Vile vile mitandao mingine yote tunapatikana, hakikisha umetutafuta huko, kwa sababu unapotutafuta huko utapata sawa kutazama ramani tofauti tofauti nyingi na za kisasa zinazovutia, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba kama hautavutiwa na hii, basi hii itakushawishi uingie katika ujenzi na wewe uwe katika listi ya watu ambao wanamiliki mijengo yao na watu ambao wanamiliki nyumba zao, kwa sababu wanaheshimika mno, na sisi tunatamani na wewe pia uweze kupata hiyo heshima, kwa sababu kitendo cha watoto wako kukuita dingi au kukuita mshua, kukuita mtu fulani hivi inakuwa sio poa, kwa sababu watoto wako kukuita mshua ni kwamba hauna pesa. Mshua unatakiwa uitwe na watu baki, watu ambao pengine hata hawajui unalala vipi, hawajui unaishi vipi, kwa sababu wanaona unapotoka wao ndio watakuita mshua, lakini watoto wakikuita mshua ni kwa namna fulani wameona ile heshima wewe hauna, basi wanaamua kukupa kwa nguvu. Shtuka sana brother, shtuka na angalia namna gani ambavyo unaweza ukaichukua heshima hiyo, sawa. Na pia hata kitaa pia kikaanza kuona kabisa kwamba tuna mtu ambaye tunaweza tukaiga na wewe ukawa kioo cha jamii. Ninakukumbusha tu, mjumbe hauawi, hakikisha unatutafuta. Namba yetu ni 0758 260 690. Ramani aina yoyote ile pale unaipata kwetu, na Kodi ni Makazi Mpanda. Mitandao yote ya kijamii tupo, hakikisha umetutafuta huko ili tuendelee kukuburudisha, kwa kutengenezea kitu kizuri na kitu ambacho kitakubadilisha of course. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.